Mbona hiyo siku zote?
Usinywele basi tanishinda nitakata. Shoga yangu niwaambie. Shoga yenu huyu nani huyu Sophie si anatembea na mume wa mtu sasa hivi?
We,
Jamani kweli.
anatembea na mume wa mtu?
Hujui. Shoga yangu anatembea na mume wa mtu, mume wa shoga yake. Yaani anatembea na mashoga yake hata ogopi.
Ila wewe mbea shoga yangu, hizi habari umezitoa wapi wewe?
Nimewafuma shoga yangu, nimewafuma Sofia. Tembea na mume wa shoga yake kweli jamani.
Mbona pambe? Haya, mume mwenyewe nani?
Ai.
Nami mpenzi nitakuvumilia, mapenzi ni kuheshimiana. Nami mpenzi nitakuheshimia.
Hata kama nikisema nifumbe macho nitakuona ndoto.
Mke wangu,
bila wewe siponi.
Karibu mume wangu.
Yaani hii harufu inaweza kumfufua aliyekufa. Yani kitu gani tamu hivi unapika leo?
Pilau tu kwa ajili yako.
Ndio maana nakupenda.
Umefanya kazi kwa bidii sana leo.
Yaani leo jua limenichapa. Acha masiara. Ila nashukuru Mungu kwa sababu msimu wa mvua unakaribia na tutavuna tu.
Pole mume wangu.
Nashukuru sana. Uko vizuri?
Niko poa.
Alafu nimkuta rafiki yako hapo njiani anavyosasambua, anakatika viuno ovyo ovyo kwenye kigoma hadi aibu.
Rafiki yangu? Rafiki yangu yupi?
Si huyo Sofia, si yani ndo unakuwa na marafiki wa namna ile?
Sofia. Hasa wewe Sofia umjui? Si ndo tabia zake hizo? Hebu achana naye, twende ndani nikakuandalie chakula. Umechoka sana, alafu nikukande kande kidogo.
Unabwata, unauliza, si kibwana?
We kibwana?
Huyo huyo shoga yangu.
Wewe. Hey. Shoga yangu riziki kaisha jamani. Hivi huyu Sofia huyu jamani, hivi ana nini?
Kibwana kashajichukulia zigo la shoga yake.
Makubwa. Yaani mimi lazima mbona nitamwekeza shoga yangu.
Shoga yangu amekuwa hayo tena. Haya shoga yangu. Mimi naondoka, umbea sitaki. Amekuwa hata kumfikishia shoga yangu na kifua kama mimi mwenyewe.
Ndio hivyo shoga zangu. Kwa hiyo utani tena hata kuna nini?
Hizo nyezi ya. Maana
mbaili huyu fulani kaona nini? Kisha umbea wake anaondoka sasa hivi. Na shoga yangu akijalizika lazima nitakutaja na wewe.
Mwambie kwa uongo. Akitaka ukweli picha zipo shoga yangu. Picha zipo.
Mama unaenda na ushahidi.
Hivi ni lini maumivu ya moyo yatakwisha? Maana kila panapokucha yanaongezeka. Ah, ah, oh, oh, Figisu.
Kipenzi changu, nimekuletea zawadi, mama watoto, kipenzi changu.
Yaani mwanaume
Unataka nifanyeje mke wangu? Unanipeleka wapi sasa?
Si uje ulale.
Sasa uniambie mke wangu kama nilale.
Yaani imepombe kama mnatuzuia sisi.
Utaniua kitanda tena. Acha bana, acha una hela yangu mmo.
Wakati wa shida nawe unaleta shida, ndugu sio ndugu, rafiki sio rafiki. Oh, wakati wa shida nawe unaleta shida, ndugu sio ndugu, rafiki sio rafiki. Nilidhani nimepata mfariji, kumbe nawe wale wale.
Naam. Isikondomu
Mke wangu nini?
Unanipeleka wapi semi senti bwana?
Hizi kondomu afadhali zingekuwa zote tatu pamoja. Hizi mbili umezipeleka wapi? Wewe mimi sinaongea na wewe.
Wangu usinisumbue bwana. Ah.
Shuka hapa tuelewane vizuri.
Wangu utaniua bwana. Mimi sasa
Unajifanya umeelewa wewe? Subiria hapo hapo.
mke wangu.
Amka unieleze vizuri. Naomba uniambie hiki nini wewe mwanaume? Hivi wewe mwanaume unafanya una kichaa wewe?
Nini? Unazungumzia nini mke wangu?
Hivi hizi usijue, yaani mimi naongea na wewe unaniambia unazungumzia nini? Uelewi nini? Usichoelewa hapo wewe nini?
Nini?
Hizi nakaaga tatu hapa naiona moja, mbili umezipeleka wapi?
Wewe usinichanganye bwana.
Wewe mwanaume unajifanya una akili wewe. Naomba uniambie vizuri, naomba niambie.
Hebu niache. Yes.
Akili bado haijakaa sawa.
Alafu mimi nikiongea kaa kimya. Nani mwanamume mwingine?
Naomba kelele mwenyewe. Yaani wewe nakufumania na ujinga huu alafu unaniambia nini? Wewe mwanaume unanifaa kichaa wewe.
Sasa mke wangu nimefanyaje? Mimi sijui.
Wewe mwanaume usinipandishe kisukari, umesikia wewe?
Mimi sijui bwana.
Naomba niambie vizuri iko kondomu. Yaani iko kondomu. Wewe.
Na ninakwambia Riziki, huyo mtu alileta huu umbea ni mtu mwenye professional zake za umbea hapa mtaani. Si unanielewa? Hebu nipokezee kwanza hizi lolo. Salama.
Mama.
Nipokezee hizi lolo kwanza. Niendelee kuzitengeneza. Amesema kwamba amemwona mume wako Kibwana pamoja na Sofia hapo kwa Mama Fatuma dukani. Alikimfanyia bonge la shopping. Si unaelewa maana shopping? Na isitoshe, wiki iliyopita wamekutana hapo mtaa Miembeni. Wakiwa wawili wako Bennett to Bennett. Mimi nahisi kuna jambo baina yao.
Jambo? Jambo gani? Mbona sikuelewi shoga yangu? Yaani unamaanisha Kibwana huyu huyu mume wangu mimi au mwingine? Alafu isitoshe Sofia ni kama mdogo wangu. Yaani tunapendana. Hawezi kunifanyia madhila kama hayo. Siamini. Utakuwa ni huu umbea wa saluni hapa. Yaani unajua mimi sipendi majungu. Msinihusishe kwenye majungu yenu. Sitaki kabisa.
He, eti umbea. Riziki dada yangu. Hebu fungua macho yako wewe. Eti shoga yangu sio ndugu yangu, sio unamwamini sana wewe Sofia, si ndio? Mimi ndio naikupa taarifa, mimi ndio shoga yako. Si unanielewa? Huyo mtu aliyoleta hizi taarifa ni mtu ambaye namuamini. Hawezi kunidanganya, hawezi kuongopa. Na unajua kabisa mbea anasema kweli japokuwa hajatumwa. Si unanielewa? Usikubali mume wako achukuliwe na mwanamke mwingine huku mwenyewe unaona. Hebu changamka wewe. Hivi utakaa hivyo kinyonge mpaka lini? Shauri yako. Hey. Mume ndo anaondoka hivi. Wewe endelea kufuata tu mpole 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 mpole. Utaona sisi wambea watu wa saluni utusemeseme huko ndo tunakwambia ukweli. Mimi kama shoga yako nakutetea. Wewe Riziki. Wewe. He.
Hivi ni lini maumivu ya moyo yatakwisha? Maana kila panapokucha yanaongezeka. Oh, Figisu.
Sema sasa, mimi na kazi zangu bana.
Kibwana, mimi na jambo la muhimu sana nataka kuambia. Nimechoka kukaa nalo rohoni.
Sema sasa.
Mimi nina ujauzito wako Kibwana. Ni wa kwako Kibwana.
We, you can be serious. Mimi siwezi kuwa na ujauzito wangu bana. Kwanza unajua mimi nina mke wangu ujue. Sasa sikiza nikwambie kitu. Wewe kama una ujauzito mimi siutambui. Alafu mimi siwezi kukubali kugombana na mke wangu kwa sababu yako. Kwa hiyo kitu cha msingi wewe katoe.
Nitoe ujauzito? Hivi una akili kweli wewe?
Huwezi kuniambia mimi una ujauzito wangu wakati unajua mimi nina mke wangu. Wewe vipi?
Si kwanza tulikutana kwa starehe tu.
Nitoe mimba?
Wewe achana na mimi bana.
Una wazimu unaokuzunguka kwenye akili yako eh? Hivi wewe unajielewa kweli wewe? Eti nitoe mimba? Hii mimba siwezi kutoa, ni ya kwako, siwezi kutoa mimba. Hivi unajua kutoa mimba ni dhambi? Haupo serious eh? Siwezi kutoa hii mimba. Ulishanipa mimba, kwani wakati unanipa mimba ulikuwa hujui kama una mke?
Kwa hiyo dhambi unayojua ni kutoa mimba tu. Na kuzini ulivyozini huko.
Sasa sikia nikwambie. Hiki kiumbe siwezi kukitoa. Ni cha kwako, utakufa nacho. Sitoi mimba.
Utajua mwenyewe sasa. Lakini kuhusu mimi, count me out.
Kibwana!
Wakati wa shida nawe unaleta shida, ndugu sio ndugu, rafiki sio rafiki.
Kibwana! Kibwana!
Oh, wakati wa shida nawe unaleta shida, ndugu sio ndugu, rafiki sio rafiki. Nilidhani nimepata mfariji, kumbe nawe wale wale. Oh, walimwengu mnafigisu. Nilidhani nimepata mfariji, kumbe na wale wale. Walimwengu mnafigisu.
Hivi Sofia, kwa nini utumie akili wewe? Nakuuliza wewe, kwa nini utumie akili? Mara ngapi mimi nakwambia kuhusu hili swala moja tu, kila siku tunaongea swala moja hili. Kwa nini unakuwa mpumbavu wewe? Nimekwambia usinifuate fuate, kwa nini unaendelea kunifuata fuata?
Kibwana, naomba unisaidie. Shangazi yangu akija kugundua kama mimi nina mimba, atanifukuza.
Nifanyeje?
Nisaidie mimi na mtoto wako Kibwana.
Nakusaidia nini sasa? Nakusaidia nini? Wewe mwanamke mzima mkubwa hivi hujui mizunguko yako. Wakati tunafanya ulikuwa hujui kama utapata ujauzito. Sasa hivi unaniletea shida hapa mimi na mke wangu. Kila siku matatizo hayaishi.
Hapana Kibwana, usiseme hivyo.
Sitaki ujinga. Sitaki ujinga Sofia, nitakufanya kitu kibaya.
Kibwana, naomba hata unipangie chumba, nijue hata nipo mimi na mtoto wako sehemu salama. Nimechoka kukaa barabarani kurandaranda.
Hapa unaniletea upumbavu wewe. Mimi nikusaidie kupanga mimi? Tulielewana kwamba tutapangiana vyumba. Tulielewana kwamba tutapangiana vyumba. Ondoka kazini kwangu. Usiniletee nuksi, ondoka. Toka, nitakubomoa mjinga ni. Usirudi tena kazini kwangu mpumbavu wewe.
Hivi ni lini maumivu ya moyo yatakwisha? Maana kila panapokucha yanaongezeka. Ah, ah, oh, oh, Figisu.
Nini tena? Sofia! Sofia! Sofia!
Abe shangazi.
Alafu wewe pumbavu mkubwa. Wewe ninavyokuita mimi unisikii?
Wa shida nawe unaleta shida, ndugu sio ndugu, rafiki sio rafiki.
Unisikii hapa mbali hapa? Alafu acha upumbavu wako. Hichi kitu gani? Hichi kitu gani nakuuliza? Usinifanye kunitetemekea. Nini hiyo ujinga ujinga wako?
Oh, wakati wa shida
Shangazi.
Shangazi. Leo ndo unajua mimi shangazi yako.
nawe unaleta shida, ndugu sio ndugu, rafiki sio rafiki.
Wewe kile tena usinitibue. Kwanza nimeshakuchoka. Sitaki hata kukusikia kuhangaika, nilikuhangaika na wewe mimi wewe.
Nilidhani nimepata mfariji, kumbe nawe
Shangazi.
Nasema kwa hakuna cha shangazi, beba mizigo yako.
wale wale.
Beba mizigo yako pesa.
Oh, walimwengu mnafigisu.
Nitamani nikuvunje wewe. Unajua natamani
Nilidhani nimepata mfariji, kumbe ndo wale
Fanya haraka.
Ulimwengu mna figisu.
Kimbia. Yaani wewe mtoto mpumbavu. Yaani watoto wa sasa hivi hawa. Haki ya Mungu jamani, ya mtoto anasumbua kichwa huyu. Watoto sasa hivi kwa nini hasikii?
Figisu.
Nani?
Figisu.
Karibu.
Mbona usiku hii? Karibu. Kulikoni jamani?
Yeah, yeah. Nafsi yangu sitaki kesho ije kujutia. Ah, ukweli wangu una
Sophie, kulikoni mbona usiku?
Shangazi kanifukuza.
Kakufukuza?
Ndio.
Kisa nini?
Kuna siku nilikuwa najisikia vibaya. Nikasema ngoja niende kwenye duka la dawa nikaangalie kama nitapata kipimo cha mimba. Nilikuwa nahisi kama nina mimba. Sasa nikachukua kile kipimo nikapima. Nikakuta kweli nina mimba. Nikajisahau, nikakiweka kabatini kwenye nguo. Shangazi alipotoka kuoga akakiona, alipogundua kama mimi nina mimba akanifukuza.
Na hiyo mimba ni ya nani?
Hii mimba ya mume wa mtu.
Mume wa mtu? Sophie, kwa nini umeamua kufanya hivyo?
Mimi pia sikutegemea kama itatokea hivi, ila sina pa kwenda Ana, naomba unisaidie.
Sasa itakuwaje? Mimi mpenzi wangu Juma anakuja mara kwa mara.
Ana, please, naomba unisaidie, sina pa kwenda rafiki yangu, naomba unisaidie hata kwa siku moja tu.
Sawa, mimi nitakusaidia.
Kweli?
Ila mpenzi wangu Juma atakapokuja tutajua tunamfanyaje.
Sawa Ana, asante.
Ah,
Asante.
yeah, yeah. Nafsi yangu sitaki kesho ije kujutia. Ah, ukweli wangu unauma, ila naomba mnisamehe.
Karibu.
Yeah. Ah, ni damu yangu kweli. Ah,
Mbona umerudi leo? Mimi nilijua utarudi wiki 2 baadaye.
Hapana, hapa ni kwangu. Narudi muda wote ninaotaka.